Karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Philip Cyprian. Moja kwa moja tuanze habari za michezo kwa kuangalia klabu ya Yanga. Kikosi cha Yanga kinashuka hapo kesho katika dimba la Kasarani nchini Kenya kucheza mchezo wake wa tatu wa hatua ya makundi wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF dhidi ya wenyeji wao Gor Mahia katika mchezo ambao utachezwa majira ya saa 1 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Tupate taarifa zaidi.
Yanga inaingia katika mchezo dhidi ya Gor Mahia ikiwa na alama moja baada ya kucheza michezo miwili ya kundi D, ambapo mchezo wa kwanza ilipoteza kwa kufungwa magoli 4-0 na USM Alger ya nchini Algeria, huku mchezo wa pili ikitoka suluhu na Rayon Sports ya nchini Rwanda. Akizungumza na kipindi hiki, afisa habari wa Yanga Dismas Teni amesema kikosi cha Yanga kipo tayari kuwakabili Gor Mahia kutokana na maandalizi mazuri iliyofanya kabla ya kutua nchini Kenya.
Kucheza na Gor Mahia ni changamoto kwa maana kwamba Gor ni timu nzuri na wamekuwa na matokeo mazuri pia kwenye michezo kadhaa ambayo wamecheza hapa hivi karibuni. Kwa hiyo sisi pia tumefanya mazoezi ya kutosha, tumekuwa na mazoezi takribani majuma mawili au matatu. Lengo tu ilikuwa ni kuona kwamba timu inakaa sawa sawa kwa ajili ya huo mchezo. Ni mchezo ambao unapopata matokeo basi unatengeneza nafasi nzuri kwenye msimamo wa kundi kabla ya kwenda kwenye hatua nyingine.
Kwenye mchezo huo Yanga hawatawatumia wachezaji wake waliosajili kipindi hiki cha usajili baada ya kutokamilika kwa baadhi ya vipengele vya usajili.
Kulitokea changamoto kwenye mfumo wa usajili kwa maana ya kwamba wachezaji hawa kama Deus Kaseke, Mrisho Alfani Ngasa na Heritier Makambo walikuwa wajumuishwe kwenye mashindano ya kimataifa, lakini kwa sababu walikuwa hawajakamilisha zile taratibu za usajili. Unafahamu mfumo unatuelekeza kwamba ili mchezaji aweze kuingia kwenye system ya kuweza kusajiliwa na kupata leseni ya kucheza mashindano ya CAF, kwanza ni lazima awe na leseni ya ndani. Lakini pia huwezi kukamilisha usajili wake kama bado mchezaji hakuwa na mkataba. Zilikuwepo taarifa za wao kujiunga na Yanga muda mrefu, lakini walikuwa bado hawajasaini mkataba. Kwa hiyo wamesaini mkataba Jumamosi iliyopita. Sasa ni kwenye wakati ambao muda tayari wa wao kujumuishwa kwenye timu kwa ajili ya kucheza mchezo wa Nairobi ulikuwa umekwisha pita.
Baada ya mchezo wa kesho, timu hizo zinatarajia kurudiana jijini Dar es Salaam Julai 19 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Nayo klabu ya soka ya Singida United imesema inaendelea na usajili wake kwa kuzingatia wachezaji wazawa, lengo likiwa ni kukuza kiwango cha timu ya taifa. Timzo Karugira na taarifa zaidi.
Akizungumza na Mshikemshike viwanjani hii leo, kocha msaidizi wa Singida United Jumanne Chale amesema bado wataendelea na usajili hadi dirisha litakapofungwa.
Hali ya usajili inaendelea na mpaka mwisho wa dirisha la usajili kufunga tutakuwa tumekamilika. Kwanza tumejifunza kutokana na msimu uliopita, tulikuwa tuna wachezaji karibu 7 wa kigeni. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba lazima pia tuangalie wachezaji wetu wa ndani ili kuijenga timu yetu ya taifa, lazima tuwe na wachezaji wa ndani watumike. Mchezaji anapocheza mechi nyingi ndo anajaribu kwa kidogo kupeleka uwezo na kuweza kuisaidia timu ya taifa. Kwa hiyo endapo wachezaji wa nje watakuwa wengi, basi wale wachezaji wa ndani watakosa nafasi, kitu ambacho sio kizuri kwenye mpira wa Tanzania. Umeona, pamoja kwamba wataleta changamoto na nini na nini, lakini pia hao wachezaji basi wa nje hata kama watakuwa 10 wawe ni bora. Unaona, wawe ni bora ambao watu wanaweza kuwatumia na wakaleta changamoto kweli.
Pia amesema timu imeingia kambini leo mkoani Mwanza, huku mambo mengine yakiendelea.
Kambi itakuwa Mwanza anzia tarehe 18. Wachezaji ndio wanaripoti Mwanza na uongozi umesema hivyo. Kwa hiyo pre-season yetu tunaenda kuifanyia Mwanza. Tutakuwa Mwanza na baada ya kupita kwenye kipindi hicho cha matayarisho cha kujenga, tutajaribu kutafuta mechi za majaribio sehemu mbalimbali, na inategemea ratiba itakuwa wapi na tuonyesha wapi tunaanza.
Singida United imemaliza msimu uliopita wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ikiwa katika nafasi ya 5 na pointi zake 44. Kutoka Dar es Salaam, Sportslight Mzokarugira, Azam Sports.
Kikosi cha timu ya Ruvu Shooting kinaendelea na mazoezi kujiandaa na ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2018 na 19, licha ya kuwa mpaka sasa bado hakijafanya usajili wowote kwa ajili ya kuboresha kikosi hicho msimu ujao. Taarifa zaidi na Mariam Songoro.
Kikosi hicho cha Ruvu Shooting ambacho kilimaliza nafasi ya 8 kwenye msimu wa ligi iliyopita kipo kambini chini ya kocha mkuu Abdulmutiki Haji kikijiandaa na msimu mpya wa ligi ambapo mpaka sasa hawajafanikiwa kusainisha mchezaji yoyote katika kipindi hichi cha dirisha la usajili. Kwa upande mwingine, kocha wake Abdul Matiki amesema mpaka sasa katika timu yake amepungua mchezaji mmoja tu, Rajabu Zairi, ambaye ametimkia Singida United. Timu ya Ruvu Shooting ni moja ya timu ya daraja ya kati kwenye ligi ya Tanzania Bara, ambapo wakati wa kumaliza msimu uliopita ilikuwa na mfululizo wa kupata matokeo mazuri, kitu ambacho kinawafanya kuamini kuwa wataanza msimu ujao kwa kasi waliomaliza nayo.
Klabu ya soka ya Alliance ya jijini Mwanza imeanza mazoezi tayari kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya marekebisho ya kikosi cha benchi la ufundi, ambapo licha ya kuomba wadau wa soka jijini Mwanza kuiunga mkono timu hiyo, imeahidi kuleta ushindani mkubwa katika msimu ujao. Zaidi ni Innocent Alois.
Ni maandalizi ya klabu ya soka ya Alliance jijini Mwanza kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania mapema mwezi ujao. 90% ya mazoezi hapa ni ya kuwajenga wachezaji kuwa na stamina na pumzi ndefu ili kuwa na mchezo wenye kasi na wa kuvutia.
Mpira mwingi ukiangalia falsafa za watu wanapenda sana mpira taratibu, ila ukiangalia falsafa ya Alliance mpira wetu sisi waga ni spidi.
Kwa hiyo na imani kabisa kwamba watu wataona burudani, lakini wataona soka zuri.
Makocha Mbwana Makata, Shija na Kesi Mzirai ndio waliopewa dhamana ya kukinoa kikosi hiki chenye wachezaji wengi chipukizi, achilia mbali sura chache zilizozoeleka kwenye medani ya soka nchini.
Tumeamua kuongeza tu baadhi ya wachezaji wachache wenye experience ambao watakuja kuwasaidia vijana wetu. Lakini hiki ni kituo, ina maana kuna wachezaji wengine ambao tumewatoa kutoka under 20 kwenda kuongeza nguvu katika timu hii ambayo inatarajiwa kwenda kupambana katika ligi kuu.
Bado hawapo tayari kutaja majina ya wachezaji wapya waliosajiliwa, lakini wana matumaini makubwa ya kuleta ushindani kwenye ligi.
Kwa hiyo wawe na subira na imani kabisa kwamba mwishoni mwa juma hili tutatangaza kikosi chetu kamili, lakini kubwa tu tunaomba tu support yao, hasa watu wa jiji la Mwanza, kwa sababu tunaenda kuleta mabadiliko makubwa katika ligi kuu.
Aidha, hatua hii ya kucheza ligi kuu Tanzania bara kwa vijana hawa ni fursa inayotarajiwa kutoa majibu chanya kwenye soka.
Wakati tupo daraja kwanza tulikuwa tunapenda tufike Premier League na tumeweza kupambana na tumeweza kuingia Premier League. Tunaomba mashabiki wapenzi wa Alliance waweze kuwa pamoja na sisi ili tuweze kutimiza malengo ambayo walituomba na sisi ambao tulijiwekea.
Alliance Sports Club ni moja kati ya timu sita zilizopanda ligi kuu msimu huu, ikiwa ni timu ya pili kwa mkoa wa Mwanza ikiungana na Mbao FC inayoshiriki ligi kuu kwa msimu wa tatu sasa. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Kule Geita ni kwamba timu ya Geita Gold Sports ya mkoani Geita imenunua timu ya Mshikamano FC ya jijini Dar es Salaam inayoshiriki ligi daraja la kwanza FDL baada ya timu hiyo kuwa na nia ya kucheza ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2019 na 20. Akizungumza na Mshikemshike, mtendaji mkuu wa Geita Seif Kurunge amesema wamechukua hatua hiyo kwa kuwa bado wana nia ya kucheza ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kutoa burudani ya soka kwa wakazi wa Geita.
Zaidi ya misimu miwili ambayo kwa wana Geita wameshindwa kupata kile ambacho walichokuwa nakitarajia, na tumeona kwamba kwa sababu tumekaa vizuri na TFF na tumeona mazingira yenyewe na jinsi gani ya kuweza kutatua tatizo la Geita. Sasa tumeamua kununua ile timu kwa ajili ya kuweza kuona tunaweza tukapata timu ambayo inaweza ikawakilisha na ikawakilisha wana Geita kwa ajili ya kuweza kupata burudani pamoja na kuweza kupata ajira kwa vijana wetu wa Geita.
Katika hatua nyingine, Kurunge amewataka wakazi wa mkoa wa Geita kuwa pamoja wakati huu wa kupambana kuhakikisha timu yao ya Geita Gold Sports inashiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Tunaomba wana Geita wote kuanzia wa chini mpaka wa juu, wenye hela wasiokuwa na hela, waikubali na waipokee timu yao wakiamini kwamba timu imerudi na inahitaji kuwa na ushindani na tushirikiane kama tulivyokuwa kipindi cha awali. Tuna viwanja vingi vimejengwa kutokana na wadau mbalimbali wameweza kujenga viwanja, tuvitumie viwanja hivyo kwa ajili ya kuleta maendeleo ya soka kwa mkoa wa Geita.
Geita Gold Sports ilishushwa daraja la pili SDL msimu wa mwaka 2015 na 16 baada ya kukutana na viashiria vya upangaji wa matokeo pamoja na timu za JKT Oljoro ya Arusha, Polisi Tabora ya Tabora pamoja na JKT Kanembwa ya mkoani Kigoma. Hiyo ikiwa ni taarifa kutoka huko Geita.
Tumalizie ligi daraja la 4 imeanza kutimua vumbi leo hii wilayani Kibaha mkoani Pwani, huku mechi ya ufunguzi ikizikutanisha timu za Lisbon ya hapa ya huko Kibaha na Kibaha Sports, mchezo ambao umepigwa kwenye dimba la Mbonde wilayani humo. Msimamizi wa kituo cha Kibaha Twa Mwinyi Mkuu ameelezea mchezo jinsi ambavyo ulivyochezwa na ulivyokuwa pamoja na dhamira ya kuendeleza soka wilayani humo.
Tumeanza mashindano yetu ya ligi daraja la 4 wilaya ya Kibaha ambayo inaanza leo, yatachukua takriban wiki 3. Tutatumia viwanja vitatu. Kwa hiyo leo mechi ya ufunguzi kuna Lisboni na Maili Moja FC. Maandalizi tumefanya mazuri kama unavyoona, watu wamehamasika zaidi. Tunategemea kwamba baada ya hapa tumpate bingwa ambaye kwa kweli tumedhamiria mwaka huu atakayewakilisha, atakwenda kucheza ligi ya mabingwa mkoa, lakini tunategemea kwa sababu ya maandalizi yaliyofanyika kwenye vilabu, tunategemea bingwa huyu tutamsimamia akienda mkoani, na hatimaye tunataka timu kutoka Kibaha iweze kuwa bingwa wa mkoa ikawakilisha mashindano ya mbele.
Naam, kwa nukta hiyo basi tunafika tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Tukutane tena kesho panapo majaliwa. Alamsiki.